Naam, hii ni Rugi Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu vitu tofauti na habari tofauti za kimichezo, na moja kwa moja nimemtafuta afisa habari wa Ruvu Shooting, lakini pia ambaye ni mwenyekiti msaidizi wa Ruvu Shooting Masau Bwire, ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yanaendelea ndani ya Ruvu Shooting. Kwa ujumla, Ruvu Shooting iko mkiani sasa hivi, iko mwishoni ya pili mwishoni mwa ligi, na pengine kwa upande wa Masau Bwire tuzungumze naye. Ruvu Shooting inakwama wapi?
Ni jambo ambalo limekuwa likitupa shida sana. Tumekuwa tukisononeshwa na matokeo tunayoyapata dakika 90 zinapomalizika, na watu wengi wamekuwa wakiumizwa katika hilo. Ni wapi tunakwama? Kwa kweli bado hatujapata jawabu halisi, lakini ukitazama performance ya timu, hata ule umiliki wa mpira uwanjani, mchezo unapokuwa unachezwa, kila mmoja anakuwa naamini kabisa kwamba bado muda kidogo Ruvu Shooting watapata goli, lakini mpaka dakika 90 zinaisha tunajikuta mchezo tumepoteza. Sasa hili ni tatizo ambalo kwa kweli tumejiuliza, tumejitazama, tumejitafakari, tumetafuta majawabu. Mbali na umakini, kukosa utulivu, kukosa zile nafasi za wazi ambazo zinatengenezwa, mtu amebaki na kipa lakini bado anapiga nje, ni vitu ambavyo vimeendelea kuigharimu timu, lakini ni vitu ambavyo vinarekebishika na tayari kazi hiyo imeanza. Kwa hiyo kwa sasa tuna imani baada ya mchezo dhidi ya Namungo, mchezo ambao tulipoteza kwa kufungwa goli 1-0, tumefanya mabadiliko makubwa sana, tumefanya matengenezo makubwa sana. Benchi la ufundi limehangaika kwa kadri lilivyoweza, uongozi tumepambana kwa kadri tulivyoweza, na hata wachezaji pia kuna jambo ambalo wameahidi kwenda kulifanya kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo niwasihi na niwaombe wadau, wapenzi, mashabiki wanaotufuatilia na kutupenda Ruvu Shooting waendelee kuwa pamoja nasi, tushirikiane, watushauri, watuombee, kwa sababu kama una uwezo wa kuperform uwanjani na unacheza vizuri na watu wanajua unakwenda kushinda, lakini dakika 90 zinamalizika hauna matokeo mazuri, basi Mungu naye ana nafasi yake. Sasa Mungu anatusaidia kwa kumuomba. Sasa maombi yanapokuwa mengi, watu wakaonesha, watu wa Ninawi waliomba wakavaa mpaka magunia na Mungu akasikia kilio chao. Na sisi tuna hakika kwa sababu tuna uwezo wa kupata hicho tunachokihitaji, isipokuwa tu limebaki jambo moja, Mungu kutia tiki. Mungu akishatia tiki, nina hakika kwa uwezo tulio nao tunakwenda kufanya vizuri mno. Lakini pamoja na hayo, tumejaribu kukiboresha kikosi pia. Katika usajili huu wa dirisha dogo tumefanya maboresho, tumeongeza wachezaji na tunaendelea kuongeza. Mechi iliyopita Atupele Green alicheza, tumemsajili katika usajili wa dirisha dogo. Mohamed Banka na yeye tumekamilisha usajili wake, kwa hiyo mchezo ujao atacheza. Wapo wachezaji wengine ambao bado tuko katika kukamilisha usajili wao, lakini wapo pia wachezaji wetu ambao walikuwa katika mafunzo ya kijeshi ambao hao ndani ya siku chache hizi na wao watakuwa wanaungana na kikosi. Kwa hiyo kikosi chetu kitapanuka, kitakuwa na watu wenye uwezo, wenye uzoefu watakaokuja kushirikiana na hawa waliopo kuhakikisha kwamba jahazi letu halikwami. Nimeumia sana juzi mara baada ya mechi nilipokea message kutoka kwa mmoja wa mashabiki wetu. Watanzania wanaipenda Ruvu Shooting na wamekuwa wakiibetia ushindi kwa sababu wanahakika ni timu inayofanya vizuri. Yule bwana mechi dhidi ya Namungo alitubetia Ruvu Shooting, Barcelona ya Boko ushindi. Na mechi ilipoisha tumefungwa, nilipokea message. Kuna simu nimeiacha kwenye gari. Akaandika, leo Bwire mmenichania mkeka.
Nimepoteza kiasi kikubwa cha hela,
Mmemwangusha.
tumemwangusha. Na akasema ilikuwa imebakia Ruvu Shooting peke yao nivune shilingi 560,000 kuziandika. Sasa imeniumiza kwa sababu Ruvu Shooting peke yao wamefungwa na nimekosa 560,000.
Atupele
Binafsi niliumia pia.
ndio. Kwa mfano mmemwongeza Atupele Green pamoja na Banka, mnafikiri wanaweza kawanusuru kama Ruvu Shooting msishuke daraja?
Ni nguvu mpya, ni nguvu mpya, wamekuja kuungana na tuna imani kwamba watakuja na kitu kipya. Sasa nguvu mpya yenye kitu kipya ikishirikiana na hawa waliopo, tuna hakika yale mapungufu madogo madogo sana ambayo yamekuwa yakionekana katika kikosi chetu, kama sio kuisha, yatapungua sana na kile tunachokihitaji kitapatikana, kwa sababu kama mmekuwa mkifuatilia, hata Watanzania nadhani ni mashahidi wanaonisikiliza kwamba tumekuwa tukikosa magoli ya wazi na tumekuwa tukimshinda mpinzani wetu kwa kiwango cha kucheza mpira. Tunafika langoni mwake mara nyingi zaidi kuliko yeye anapofika langoni mwetu. Lakini cha ajabu, cha kushangaza, cha kusikitisha, sisi dakika 90 zinamalizika tumefungwa. Yaani tumefungwa na ambaye tumemzidi uwezo wa kucheza mpira. Mechi 12 brother, mfululizo tunapoteza. Sio jambo dogo hilo, ni jambo ambalo linahitaji maombi, tena maombi ya kweli kweli. Uwezo tunao, lakini bado hatupati matokeo. Kwa hiyo hiki kilichoingilia katikati hapa, changamoto zilizoingia hapa katikati, pamoja na kwamba tunazifuta sasa kwa kuongeza nguvu mpya, kwa kusajili wachezaji kupitia hili dirisha dogo, lakini bado pia tunahitaji mkono wa Bwana ufanye kazi kwenye hili.
Atupele Green toka alikuwa Biashara United hakuwahi kuonekana tena ubora wake na kuonekana ni nini anachokifanya. Mmemtoa wapi na mna imani gani kutoka kwake kwamba pengine anaweza kufanya vizuri? Na lakini kwa upande wa Banka naye hajawahi kuonekana kwamba anaweza kawa na idadi kubwa ya magoli, anaweza wapi alikuwa anafanya. Kwa nini hamjawachukua Cream ambayo inaweza ikawasaidia? Kuna wachezaji wengi ambao tunaona wana uwezo wa kufunga magoli ili waweze kunusuru Ruvu Shooting.
Ya Atupele Green alikuwa Biashara, na ninadhani kilichowakuta Biashara, unajua kaingia kwenye matatizo, wakashuka na daraja. Kwa hiyo wachezaji wengi wakakimbia. Wapo walioamua tu kwamba sasa wafanye mazoezi binafsi, wapo walioamua wakaenda kwenye timu nyingine. Nadhani Atupele ya kukaa tu, kuna sehemu alikuwa anacheza ukimfuatilia vizuri, na amecheza huko kwa mafanikio pia.
Alikuwa anacheza wapi?
Fuatilia utajua, na ninadhani wapo wa Tanzania,
Wewe ndo unajua, kwa sababu nyie ndio mmemsajili, pengine mnaweza kuwasaidia Watanzania kufahamu hapa alikotoka.
Sisi usajili wake bado ulikuwa unasoma Biashara. Kwa hiyo tumemtoa Biashara, kwa maana Biashara wameapprove ile request yetu, tumewaomba Biashara watupe yule mchezaji.
Kwa alikuwa championship.
Inawezekana wapo wachezaji wengi wazuri wako huko championship, ni wazuri sana kuliko hata wengine hawa ambao wako ligi kuu. Kwa hiyo usione timu iko ligi daraja la chini ukadhani kwamba wachezaji wake wote uwezo wao ni mdogo kuliko hawa ambao wako ligi kuu. Kwa hiyo hilo ni wazo ama dhana ambayo iko katika baadhi ya vichwa vya watu wakidhani hivyo, lakini tunao wachezaji wazuri sana ambao wengine hata wachezi daraja lolote, lakini uwezo wao ni mkubwa. Tulishawahi kufanya hivyo, tukawatoa wachezaji kina Sadat Mohamed yule tulimtoa huko na Chingwea, alikuwa anacheza timu ambayo haiko daraja lolote, lakini tulivyomuona tukamleta Sadat Mohamed akawa miongoni mwa wachezaji wazuri, striker bora ambaye hata Simba wenyewe walimtambua kwenye mchezo mmoja alioanza kucheza na sisi. Kwa hiyo wapo wachezaji wengi katika madaraja ya chini wana uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo usione shida kumchukua mchezaji kumtoa huko ukamleta huko ligi kuu, atafanya mambo mazuri. Ni kumwamini na kumtumia.
Wanasema Ruvu Shooting kinachowakwamisha ni mabaili sana. Ubaili huo unawakwamisha kwa sababu mnaenda kuwachukua watu chipu ambao hawawezi kuwasaidia kwa kiwango kikubwa.
Na laiti ungekuwa unajua Wala hilo lisingetoka katika makano yako. Ama kama yupo ambaye amekuwa akiyasema hayo, miongoni mwa timu zenye kuwahudumia wachezaji vizuri, zenye kuwalipa wachezaji vizuri, zenye kujua stahiki za mchezaji ni zipi na anatakiwa alipwe wakati gani, kwa wakati ni ipi, Ruvu Shooting kama ipo timu basi ni chache sana ambayo inawazidi katika kuthamini na kutoa stahiki za wachezaji kama ambavyo wamekubaliana. Sisi mchezaji aliyepita kwetu akaenda kwingine huwa anatamani arudi haraka, kwa sababu anayoyakuta huko ni majanga na huku anakuwa ametoka kwenye neema. Kwa hiyo hilo swala la ubahili, huyo aliyezungumza hilo mtazame vizuri. Sisi huwa tuna kawaida ya kuthamini na kujua uwezo wa mchezaji, huwa tusajili majina. Unaweza ukamwona tu mchezaji ni wa kawaida, huyu atakuja kusaidia nini? Lakini sasa sisi tumeshaona kwamba huyu atakuwa msaada kutokana na timu yetu ilivyo. Kwa hiyo hao tunaowachukua tunakuwa na hakika ni wachezaji wenye uwezo wa kutusaidia na kutufikisha kule ambako tunahitaji tufike.